Makiwa kwa familia. Tuangazie masuala ya afya sasa, ambapo muungano wa matabibu nchini umekashifu serikali za kaunti kwa kuwasimamisha kazi wafanyikazi wa afya ambao wako kwenye mgomo. Katibu mkuu wa muungano huo George Gibore amesema kuwa hatua hiyo ni kinyume na sheria za wafanyikazi. Gibore alilalamika kuwa wafanyikazi wa afya wamekuwa wakitishiwa na serikali za kaunti ili warudi kazini.
But we know that justice is going to prevail. And we want to say that we shall not go back without a framework that provides remedy to unsafe working environment.
Viongozi wale tutakao wagharimu, wale ambaye tunawapatia majukumu ya kuendelesha ama kuiendesha nchi, lazima wachukue uzito ule wa maneno tumelete mbele yao, ili kusudi wajue kwamba kwa siku 62 sasa Wakenya wamekuwa wakihangaika na wanateseka, na wanateseka kwa wakati mgumu ambayo COVID-19 imeendelea kutesa familia zetu. Na haiwezekani kwamba watakuwa wanakaa, wanakula, wanalala na wanasasa, na wasikumbuke kwamba Wakenya hawana huduma za afya. Hiyo ni ukiukaji wa haki za kiafya za watu. Na iwapo kama hawatafanya hivyo, hawana majukumu kuendelea kukaa katika ofisi zao.
Na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli.